Wanaendelea kulemewa zaidi kujikimu kimaisha wakati Wakenya wakiendelea kulalama kuhusu gharama ghali ya maisha. Hali hii si tofauti na Samson Kahiro mwenye umri wa miaka 70 kutoka kijiji cha Berea, eneo bunge la Subukia ya kaunti ya Nakuru, anayejikimu kuwalisha wajukuu wake. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Ndivyo hali ilivyo katika kijiji cha Berea, kaunti ya Nakuru. Jumba hili linaloonekana kuanguka ndiyo nyumbani kwa Samson Kahiro, mke wake na wajukuu wao chini ya ulinzi wa mwanao Jason Njiru. Huku gharama ya bidhaa muhimu ikiendelea kupanda kila uchao, imekuwa hali ngumu kwake Wanjiru kutafutia familia yake.
Tumekaa na mashida shida mpaka chakula tupati. Kama ni mimi ningeulizwa, ningetaka wazazi wangu wakae vizuri mpaka msaada tupate wa kupeleka wazazi wangu hospitali, kwa sababu sina uwezo kama hiyo kitu. Kila kitu mimi ndio tegemeo, nisipoenda kazi wanalala njaa.
Hali ya kukosa kipato imewalazimu wajukuu wake Samson kusalia nyumbani, kwani hawezi kununua mahitaji ya shule. Haya yanajiri wakati raia wakongwe nchini wanapitia hali ngumu kujilisha na hata kupata matibabu.
Iko na baridi, iko na mamianya huko ndani. Sasa unaona mpaka wazazi wangu wanaingiza baridi kwa, tunaona mguu imefura ni juu ya baridi.
Shida kubwa ambayo ilituguza sana ni wale wazazi ambao umeona hapa, hao wakongwe. Ukiona kama huyo guka, jambo la aibu ambalo liko pale ni kwa sababu mtoto wake huyu wa kike, kwa sababu last time tulikuja na Pampers, umeona ule mzazi hawezi kutoka nje.
Shirika hili la MK linaendelea kujitolea kusaidia familia zisizojiweza, huku wakiwasihi Wasamaria wema kujitokeza na kumjengea Samson Kahiro nyumba bora kuliko alionayo.
Mi ningeomba tu all the well wishers ama mtu yote mwenye ameguzwa na the story ya hii mji akuje tu awasaidie, a intervene.
Nyumba umeona iko na mianya mianya mingi sana, na ni kuonyeshana ya kwamba ule mzazi anaweza kuwa hata labda hana shida mingi sana, lakini mazingira ambayo ako ndio inamletea matatizo, anagonjeka, miguu yake inafura.
Kama unaweza kuwa na mtu tu anaweza kutusaidia tu, wazazi wangu tu wapone tu na tujengewe nyumba mzuri, ingekuwa at least.
Shirika hili sasa linasihi serikali ya Susan Kihika kuingilia kati na kuhakikisha wazee katika jamii wanachungwa vilivyo.
Naam.